Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana ndugu msikilizaji ambaye tunaungana pamoja asubuhi ya leo kujifunza maneno ya Mungu. Kama nilivyosema Jumapili iliyopita kwamba kitabu cha Ufunuo kimekuwa chanzo cha upotofu mwingi sana. Kitabu cha Ufunuo kimekuwa chanzo cha upotofu mwingi sana wa mafundisho ya kibiblia. Na kwa sababu hiyo nilipata mwaka jana nilifundisha kitabu chote toka sura ya kwanza mpaka ya 22, na zote ziko YouTube. Lakini kwa sababu ya sababu mbalimbali watu wameendelea kuuliza maswali mengi sana. Asilimia kubwa ya maswali ninayojibu yanasababishwa na mafundisho yaliyomo ndani ya kitabu cha Ufunuo. Na maswali mengi watu wanayauliza kwanza ni mambo ambayo hayapo. Hayapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimeeleza kwamba kitabu cha Ufunuo kama neno lake lilivyo ni ufunuo, sio unabii. Lakini kwa sababu kitabu hiki kinataja neno unabii ndani ya sura ya kwanza na ndani ya sura ya 22. Sura ya kwanza tunasema sura ya utangulizi, kuna neno unabii linatajwa pale, na sura ya 22 ni ya hitimisho, kuna tajwa unabii pale. Hayo yamewafanya watu waamini kwamba kitabu hiki ni unabii, kinatabiri mambo yajayo. Na kwa sababu kwa kanuni za kibiblia unabii hauna hadithi za rejea, mnabaki kusubiri. Huwezi kusema Mungu amesema hivi na hivi na hivi na hivi ni kwa sababu hii. Inabidi kama umeelewa au hujaelewa. Lakini ufunuo una hadithi za rejea. Ndio maana tunafundisha wale manabii waliotabiri habari za katika Agano la Kale, walipoulizwa wafafanue juu ya nabii zao hawakujua, hawakuelewa. Lakini tunasoma katika waraka wa Petro kwamba Mungu aliwaambia mambo haya walipotaka kujua. Mungu aliwaambia mambo haya sio yenu, subirini, ninyi mnahudumu kwa wakati mwingine, kwa vizazi vijavyo. Lakini ufunuo unatufunulia mambo hayo, unatufunulia mambo hayo yaliyotabiriwa. Na nifundishe kitabu kizima kwa kuonyesha kama evidence, kuthibitisha yale niliyosema kwamba kitabu hakitabiri, kinafunua yale yaliyotabiriwa, kuonyesha ushahidi. Nilifundisha sura zote nikitoa evidence kwamba ujumbe huu unatokea hapa, ama katika manabii, ama katika Torati, ama katika Injili, ama katika nyaraka. Na kwa sababu ya maswali mengi, Jumapili iliyopita nilifundisha kitabu cha sura ya 11 ya Ufunuo, na nilisema sitafundisha kitabu chote, lakini nitajaribu kwa kupitia sura zile chache ambazo zinaonekana zina maswali mengi. Leo nizungumzie sura ya 12. Sura ya 12, Mungu kwa neema ya Mungu nitaipitia yote kama Mungu akinisaidia. Sura hii ya 12 inagawanyika katika mafungu matatu. Fungu la kwanza linaanza mstari wa kwanza mpaka wa 6. Fungu la pili mstari wa 7 mpaka wa 12, na fungu la mwisho mstari wa 13 mpaka ule wa 17. Fungu la kwanza linasema, nasoma mistari ya ile ya mwanzo, inasema: na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua, na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba, Akilia hali ya utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanaume, yeye atakaye wachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Fungu hili linaeleza nini? Kwanza nilieleza changamoto inayopatikana ndani ya kitabu cha Ufunuo kwamba kitabu hiki hakijaandikwa kwa mpangilio, kwamba baada ya jambo hili litafuata hili, baada ya hili linafuata hili. Kimeandika, nimeeleza huko nyuma kwamba ni kitabu ambacho hakijaandikwa katika mpangilio maalum. Usipoijua hii itakusumbua. Jumapili tulikuwa tunajifunza habari ya Yohana Mbatizaji na Yesu, huduma yao. Sura ya 12 ina mistari hii inazungumzia habari za kuzaliwa kwa Yesu. Unaona, imetangulia huduma. Sura ya 12 inaleta habari ya kuzaliwa kwake. Mwanamke anayesemwa hapa ni taifa la Israeli ambalo linajulikana kama mwanamke katika Agano la Kale. Mwanamke huyu tunampataje? Huyu mwanamke alikuwa na nyota 12. Nyota nini? Ni kabila 12 za Israeli. Naye alikuwa na mimba, akilia ana hali ya kutaka kuzaa. Katika taifa la Israeli walikuwa na shauku ya kumpokea Masihi kutokana na unabii. Waliambiwa atakuja Masihi. Walikuwa na shauku, wana shauku ya kumngojea na kumpokea Masihi. Hawakujua atakujeje. Unakumbuka hata yule mwanamke Msamaria alipokutana na Yesu katika Yohana, anamwambia, au ndio wewe tunayekutazamia ndio Masihi? Maana walikuwa na shauku, wanangojea kwamba atakuja Masihi, lakini hawakujua atakuja kwa njia ipi. Ndio maana anasema alikuwa na mimba, ana utungu wa kuzaa mwana. Taifa hili ndilo lililomzaa Yesu Kristo. Na wakati huo huo likiwa katika hali ya kutazamia mwana, Biblia inasema nikaona tena joka. Anaona maono mengine, anaona joka jekundu mwenye vichwa 7. Hizi ni sifa za shetani. Jekundu lina vilemba na lina mkia, mkia wake unakokota theluthi ya nyota za mbinguni. Nilieleza nyota sio nyota zile za mbinguni za mawingu. Nyota ni zinawakilisha taifa. Nimesema pale nyota 12 ni makabila 12 ya Israeli. Lakini shetani kukokota maana yake nini? Shetani hana maagano, shetani hana makubaliano. Yeye analazimisha, yeye anadanganya, yeye anakokota. Hata ulimwengu huu wote watu wengi hawana Yesu, watu wengi hawamwabudu Mungu, watu wengi hawamkubali Yesu, wamedanganywa, sio kwamba kwa hiari, wamekokotwa. Shetani ana tabia ya kukokota, ya kulazimisha watu wamfuate yeye, wamtumikie yeye. Theluthi inakokotwa wamfuate yeye. Ndio maana ya mkia wake unakokota theluthi ya nyota, nyota za mbinguni. Ni wana wa Mungu hata leo.
na kuziangusha katika nchi. Watu wanafikiri kwamba zitatoka ni kutoka kule juu mawinguni na kudondoka ardhini. Hapana. Kuwatoa katika mstari, kuwatoa katika imani, kuwatoa kwa Mungu. Ndio maana yake. Na mstari unaofuata unasema na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa ili azapo amle mtoto wake. Joka ni shetani. Alijua matumaini ya Israeli kumpokea Yesu. Na Yesu alipozaliwa, tunakumbuka alivyoingia kwa Herode kumtafuta Yesu amwangamize. Ni joka alikuwa anatafuta kumla mtoto atakayezaliwa. Mnazifahamu mbinu alizozitumia Herode mpaka Mungu akamuokoa. Akaokoa Yusufu na Mariam. Anataka mle mtoto, maana anajua huyu anakuja kuleta ukombozi duniani. Anakuja kupingana naye, maana anakuja kama mfalme wa dunia. Na yeye shetani akijua yeye ndiyo mfalme. Sasa anamsikia tena mfalme mwingine anakuja. Tunaona yule anayekwenda kuzaliwa ndiye yule ambaye atawachunga mataifa. Hili neno linatangulia ni mbele, baada ya kuzaliwa na kuwa na huduma baadaye ndiye atakayewachunga mataifa. Amekuja kama mfalme. Yesu alizaliwa kama mfalme. Mstari ule ule unasema wa tisa, sio wa tisa, wa sita, anasema yule mwanamke akakimbilia nyikani ambako ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Nyikani ni wapi? Mwanamke, tunasoma habari za Yusufu pamoja na Mariam walivyoambiwa na Mungu kukimbia kutoka Yerusalemu, kutoka Uyahudi kukimbilia Misri ili wamuhifadhi mtoto, maana Herode anamtafuta amwangamize. Yusufu na Mariamu walikimbilia Misri, wakakaa huko mpaka Herode alipokufa. Na Biblia inasema akawa wakakimbilia nyikani wamlishe huko mtoto mahali palipotengenezwa. Ni Mungu aliahidi kwamba watatunzwa huko. Na ukitaka kuona pia, ukirudi katika mambo ya katika manabii Agano la Kale, katika Agano la Kale tunaona kwamba kutoka Misri unabii ulisema kwamba Mungu atamwita Yesu Kristo arudi kutoka Misri. Unabii ulitangulia kusema. Nikuonyeshe kama nitakumbuka neno hili, sikuliandaa mapema, lakini ngoja nione mara moja, nisamehe, niangalie mara moja sura ambayo inazungumzia habari hii ya kurudishwa kutoka Misri, unabii ulivyosema. Nadhani kitabu cha Hosea, samani, sura ya 11. Hosea alitabiri kama nilivyofundisha kwamba manabii wadogo unabii wao unaishia kipindi cha Yesu, haujavuka kipindi cha Yesu. Manabii wadogo wote. Sura ya 11 ya Hosea inasema Israeli alipokuwa mtoto Nalikuwa nikimpenda, nikamwita mwanangu atoke Misri. Neno hili linazungumza kuhusu taifa la Israeli kutoka Misri. Ulikuwa ni mpango wa Mungu taifa la Israeli liitwe kutoka Misri, kwa sababu na Yesu Kristo mwenyewe aitwe kutoka Misri. Misri palikuwa ni mahali kama pa kukimbilia kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona anasema mahali palipotengenezwa aende Misri ajifiche huko mpaka Herode atakapokufa, atakapoondoka. Habari hizi tunaposoma katika Injili ya Mathayo na mahali pengine unaifahamu kwamba nini kilitokea kwa Yesu Kristo baada ya kuzaliwa na nini kilitokea hata alipokuwa anakimbia kwenda kule Misri. Utaona maneno haya yanazungumzwa wazi. Nisome Mathayo sura ya pili. Sura ya pili nisome kwa habari yote iko ndani ya kitabu hicho, lakini mimi nasoma maneno machache tu. Nisome kwanza 13. Anasema, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimwita mwanangu. Nimefafanua katika Hosea 11 mstari wa kwanza kwamba taifa la Israeli liliitwa kutoka Misri. Hata Yesu aliitwa kutoka Misri. Alitoka Misri kuja kuanza huduma katika Uyahudi. Ndio maneno yalivyo. Kwa hiyo kule ni mahali ambapo paliandaliwa mapema. Kwa hiyo sura hii ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 6 inazungumzia kuzaliwa kwa Yesu. Ukianzia mstari wa 7 kinaanza kitu kingine. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Ni simame kwanza hapo. Biblia inaposema vita mbinguni, nimeeleza mara nyingi, mbinguni ni wapi? Mbinguni manake ulimwengu wa kiroho. Vita vya Yesu na Shetani havikufanyika katika mwili wa nyama wa mwili ambao watu wangeweza kuviona hivyo vita. Vita vya Shetani na Yesu vilifanyika katika ulimwengu wa kiroho. Ndio inasema vita vilikuweko mbinguni. Mikaeli ambaye ni Yesu Kristo akipigana na Shetani. Vita ambavyo hakuna aliyeviona. Watu waliona kwa macho matukio machache tu yale Yesu akiwa msalabani, lakini katika ulimwengu wa roho kulikuwa na vita kubwa kuliko ile ambayo watu walikuwa wanaiona. Ndipo Shetani aliposhindwa na kutupwa nje. Tulisoma katika Injili ya Yohana 12. Yesu anasema nakwenda kumtupa nje. Nje ya nyumba yake. Mathayo tulisoma kwamba alisema nakwenda kumfunga. Nakwenda kumfunga. Yohana anasema nakwenda kumtupa nje. Hapa anasema alimtupa chini.
Maanake alimshinda katika vita hivyo vya msalaba. Vita hivi vilifanyika wapi? Msalabani. Mstari wa 9 unasema ni yule joka akatupwa, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote. Watu wanasema mistari hii inazungumzia vita alipofukuzwa Shetani mbinguni na kuja duniani. Sasa alikuwa anafukuzwa mbinguni, alikuwa anadanganya nani kule mpaka akafukuzwa? Maana hapa alitupa chini yule anayeudanganya ulimwengu. Manake alimshinda yule anayedanganya ulimwengu. Alimfunga yule anayedanganya ulimwengu. Alimtoa nje yule anayedanganya ulimwengu. Yesu alimshinda msalabani. Sasa kama ni mbinguni, alikuwa anadanganya ulimwengu akiwa mbinguni, alafu ndiye akatupwa chini? Hapana, tuielewe vizuri Biblia. Hivi ni vita vilivyofanyika msalabani. Mstari wa 10, baada ya vita hivyo, baada ya kumshinda, mstari wa 10 unasemaje? Unasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Sauti ya mstari wa 10 inasema, nikasikia sauti inasema, sasa kumekuwa na wokovu, sasa kumekuwa na ufalme wa Mungu na mamlaka yake yamekuwepo. Ufalme wa Mungu ni wokovu. Wokovu umetangazwa, mamlaka yametangazwa. Yesu alipofufuka alisema, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Kwa sababu gani? Amemshinda, amemtupa yule aliyekuwa anaudanganya ulimwengu. Na akiwa msalabani akasema, imekwisha. Kazi hii nimepigana, sasa nimemaliza, imekwisha. Ametupwa yule aliyekuwa anaudanganya ulimwengu, ameshindwa. Na wokovu umetangazwa, ufalme umetangazwa, mamlaka yanatangazwa msalabani. Hakuna aliyesikia, lakini katika ulimwengu wa roho Yesu aliposema imekwisha, maana yake kazi niliyokuja kuifanya, kuleta ufalme, kuleta ukombozi, kuleta wokovu, nimeimaliza sasa. Ndio ile neno imekwisha. Ufunuo hautabiri, unatufafanulia yaliyotendeka ambayo sisi hatukuyajua, kwamba pale ilikuwa ni vita, sio vile mlivyo mnamuona Yesu akitia huruma msalabani. Hapana, Yesu alishinda vita, vilikuwa vikubwa pale, na alimaliza kila kitu pale msalabani, na akatangaza tangazo, hawakulisikia watu, lakini Yohana anatufafanulia katika Ufunuo. Baada ya kutupwa huyu aliyekuwa anaudanganya ulimwengu, maana sasa hataendelea. Mstari wa 11. Sasa watu waliomwamini Yesu, waliohubiriwa, ambao injili itaendelea kuhubiriwa kwao. Mstari wa 11 unasema wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Yohana anafunuliwa sasa baada ya shetani kushindwa na kutupwa, wale waliomwamini akaona wanaendelea sasa, wanamshinda huyu shetani kwa damu, wanamshinda kwa neno. Shetani aliyekuwa na nguvu za kudanganya, sasa nguvu zake zimenyang'anywa, haendelei kudanganya tena. Wanadamu wana uwezo wa kumshinda kwa damu, wana uwezo wa kumshinda kwa neno. Neno la ushuhuda. Wengine nimepata kuwasikia wanatoa shuhuda zao, wanasema Yesu alisema tutamshinda shetani kwa shuhuda. Wanashuhudia, na katika shuhuda zao kuna mambo ya ajabu ajabu, mengine ya kudhalilisha, mengine ya aibu. Alafu anasema Yesu alisema tutamshinda kwa shuhuda. Neno la ushuhuda, neno la ushuhuda ni Biblia. Neno la ushuhuda ni neno la Mungu, sio ushuhuda wa kwako wewe. Neno la Mungu linaitwa ushuhuda, linaitwa neno la ushuhuda. Kwa hiyo ukienda mstari wa 12, kwa hiyo shangilieni ni enyi mbingu nanyi mkao humo. Mbingu ni nini? Mbingu ni ulimwengu wa kiroho, na wanaokaa ndani ya mbingu ni nani? Ni waliomwamini Yesu. Tuliookoka tunakaa katika ulimwengu. Yesu anasema alipotuokoa alituhamisha. Ametuhamisha ulimwengu wa giza, ametuhamishia ulimwengu mwingine. Huo ulimwengu mwingine unaitwa mbingu, unaitwa ulimwengu wa kiroho. Huko ndiko tunakopatikana tuliookoka. Mbingu zishangilie na wanaokaa ndani yake washangilie. Ni kanisa, ni waamini. Kwa nini washangilie? Kwa sababu adui yao ameshindwa, adui yao ametupwa, adui yao hana mamlaka tena. Na kushangilia huko mpaka leo tunashangilia kwa sababu shetani tumemshinda, kwa sababu tuna mamlaka juu ya nguvu za giza, tuna mamlaka juu ya shetani, tunamkemea, tunahubiri Injili. Hiyo shangwe inaendelea. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alipomshinda alitupa sisi mamlaka ya kuendelea kumshinda. Alitupa neno silaha ya kuendelea kumshinda. Alitupa damu ya kuendelea kumshinda. Na sisi hatuna haja ya kuwa na hofu, bali tushangilie kwa sababu adui yetu ameshindwa. Kwa hiyo tunamshinda kwa sababu tumepewa mamlaka. Na sisi tunakaa ndani ya mbingu. Lakini ole ni kwa nchi na bahari. Bahari inawakilisha ulimwengu. Ulimwengu, ole kwa walimwengu ambao hawana Yesu, hawajamwamini, hawana neno la Mungu. Kwao ni ole, kwa sababu kwao ana hasira, ana nguvu, ana ghadhabu ya kuwashinda, ya kufanya kila kitu anachotaka kuudanganya, kwa sababu wamekuwa wajinga. Tunapotoka kwa shetani kumwamini Yesu, tunaondoka ndani ya giza, tunaondoka ndani ya ujinga. Shetani hawezi kutudanganya tena na kutuburuta na kutukokota. Lakini wale walioko nje, ole kwao. Sisi tuliomwamini Yesu tushangilie. Huu ni ufafanuzi wa Yohana akielezea kuzaliwa kwa Yesu na kazi aliyoijia duniani kuja kufanya, aliyoimaliza pale msalabani. Nikupe kidogo ufunuo mwingine ambao Paulo alionyeshwa kuhusu kazi ya msalabani. Yale yaliyofanyika msalabani yalikuwa ni machache sana, watu hawakujua nini kinaendelea, ila walikuwa wanamhurumia Yesu anavyotia huruma na mateso yale. Lakini Yesu katika ulimwengu wa kiroho, katika mbingu, hakuwa katika mateso. Yeye ni Mungu. Alikuwa kumwangusha shetani na kumshinda. Kile walichokuwa nakiona pale ulikuwa ni mwili, lakini Mungu hakuwa yule, maana yeye ni Mungu aliyevaa mwili. Paulo katika kitabu cha Wakolosai sura ya 2 anatoa ufunuo huu. Sura ya 2 Kolosai mstari wa 13 anasema, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote. Kazi ilifanyika wapi? Msalabani. Mstari wa 14, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake. Kumbe kulikuwa na hati iliyoandikwa ambayo tusingeweza kuikwepa. Mwanadamu asingekuwa na uwezo wa kuikwepa. Mashtaka yako mbele zake siku zote, imeandikwa ya kutushitaki mbele za Mungu. Lakini Yesu alipokuwa msalabani aliifuta ile hati iliyoandikwa. Tena ilikuwa na uadui, akaiondoa. Aliondoa wapi? Akiwa msalabani, isiwepo kabisa. Alafu akaigongomea msalabani. Ile hati alichukua iliyokuwa imeandikwa ya kutushitaki makosa na kutuhukumu, akaipigilia msalabani. Je, nani aliyeona macho Yesu akiigongomea msalabani hati ya mashtaka? Mambo haya yalifanyika katika ulimwengu wa kiroho.
Watu walikuwa wanaangalia katika ulimwengu wa kimwili, lakini mambo na kazi aliyokuwa anafanya Yesu watu hawakuiona. Yesu akifanya kazi kubwa pale msalabani, alifuta hati akaikongomea msalabani, akisha kuzivua enzi na mamlaka. Kuzivua enzi maana yake ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema to destroy. Pale ndipo alipoharibu enzi, alipoharibu ufalme wa shetani na mamlaka ya shetani, aliziharibu pale msalabani. Kiswahili kinasema alizivua enzi na mamlaka na kuzifanya kwa mkogo, kwa ujasiri. Alafu akawa mkogo. Mkogo ni kitu cha kama alidharau, akatembea kwa malingo, akaringa, akaona fahari kwa sababu ameziharibu kila kitu. Na baada ya hapo akizishangilia katika msalaba. Je, nani alimuona Yesu akishangilia msalabani? Kuna mtu alimuona Yesu akishangilia msalabani? Walikuwa wanaangalia katika mwili, lakini vita vilikuwa katika mbingu, vilikuwa katika roho. Pale ndipo nguvu za shetani zilipomalizikia. Huu ulikuwa ni ufunuo wa Paulo. Hapa katika sura 12 ya Ufunuo tunasoma ufunuo wa Yohana, wakielezea yale yaliyotendeka, sio yatakayokuja. Yohana haelezei mambo yatakayokuja, anaelezea mambo yaliyofanyika ambayo hatuyaelewi. Sasa anatufunulia tujue kazi iliyotendeka. Ukienda mstari wa 13 linaanza fungu lingine, anasema na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanaume. Wengi wanasema hapa, wanamsema mwanamke, inaposema wanamsema ni Mariam. Nimekwambia katika mstari wa kwanza kwamba mwanamke aliyevikwa jua na mwezi na juu ya kichwa chake kuna nyota 12, nimesema ni taifa la Israeli. Huyo huyo mwanamke ndiye alikuwa na mimba ya kutaka kupata mtoto, yani Masihi. Mariam ilikuwa ni njia tu. Mstari wa 13 unatuambia joka alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, yani ameshindwa na Yesu, alianza kumuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto. Alianza kuliudhi taifa la Israeli kwa hasira ya kushindwa, kwa hasira ya kunyang'anywa mamlaka na Yesu Kristo. Alimgeukia mwanamke. Mwanamke ni taifa. 14, mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani, hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu wakati, mbali na nyoka huyo. Wakati shetani hasira zake zimegeukia taifa la Israeli ili aliangamize kabisa, maana ndio limemleta Yesu ambaye anakuja kunipiga mimi. Yesu alisemaje katika unabii wake? Ukisoma Luka, ukisoma Mathayo, anasema baada ya kuondoka kwangu aliulilia mji wa Yerusalemu. E Yerusalemu, laiti ungelijua ya kupasayo. Kwa sababu Yerusalemu walimkataa Yesu. Anasema laiti mngelijua, maana baada ya kuondoka kwangu utahusuliwa, utashambuliwa, utabomolewa na mji wako, lisibakie jiwe juu ya jiwe. Maana hukujua majira, hukujua kuhesabu majira, kuyatambua majira. Nimekuletea wokovu, nimekuletea neema, umeikataa. Ungejua usingefanya hayo. Laiti ungelijua. Yesu baada ya kuondoka, Taifa la Israeli limebaki lililomkataa Yesu. Aliingia tena shetani kwa kutumia utawala wa Kirumi. Majeshi ya Kirumi yalivamia Israeli, yalivamia taifa, hayakumvamia mwanamke Mariamu, yalivamia taifa, ndio mwanamke. Walipigwa taifa la Yuda, walipigwa Israeli, waliteketezwa, hekalu lilibomolewa, na walikusudia kuwamaliza wote kabisa wasibakie. Mungu akatengeneza njia kuwatorosha wakimbie. Hapa nasema wakapewa mbawa za kuruka, yani kwa uwezo wa Mungu walikimbia, lakini wengi waliuawa, wengine wakapewa uwezo wa Mungu wakakimbia kama mbawa za Mungu, wakatoroka wakaenda nchi nyingine, wakawa wakimbizi. Mstari wa 15 unasema nyoka katoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na ule mto. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake ikaumeza mto ule aliyoutoa yule joka katika kinywa chake. Wakati shetani anakusudia kuangamiza taifa la Israeli, ilikuwa ni hasira kama ya mto uliotoka kinywani mwake, kama mafuriko ya maji yanataka kuwasomba wana wa Israeli, yawaangamize wote. Yale mafuriko yalikuwa ni mabaya kuangamiza taifa la Israeli. Nchi ikafunua kinywa, ikameza yale maji yote, ikameza hasira zote, ikameza ule mto, ili wana wa Israeli wapate usalama. Nchi kumeza mto unaotaka kuigharikisha. Ni mataifa yaliyokubali kuwahifadhi wana wa Israeli waishi kama wakimbizi katika nchi zao. Ndipo taifa la Israeli lilipokufa wakati huo mwaka 70 AD. Hapakuwa tena na taifa, maana walitaka kuangamiza, lakini nchi imewaokoa, imewahifadhi, wakawa wakimbizi. Pale amesema kwa wakati nyakati mbili na nusu wakati. Wengi wametafsiri maneno haya katika unabii wa kitabu cha Danieli kwamba wakati nyakati mbili na nusu wakati ni miaka mitatu na nusu. Sasa utajiuliza, je, taifa la Israeli lilipoteza nchi yake kwa miaka mitatu na nusu? Hapana. Tunasema lugha ya Mungu inatafsiriwa kwa kanuni, sio kwa hesabu zako wewe. Haya, tuseme tangu Israeli walipofukuzwa ndani ya taifa lao wakawa wakimbizi mpaka mwaka 1948 kuna miaka mitatu na nusu. Hapana. Taifa halikuwepo tena la Israeli, likakimbia, nchi kabaki utupu. Ndipo maadui wakaanza kuivamia nchi, wakaanza kuikalia nchi. Wakati Waisraeli wote wameondolewa, nchi kabaki ukiwa. Mataifa majirani wakaanza kuivamia nchi, wakaanza kuikalia nchi ambayo mpaka sasa tunaita Wapalestina. Israeli imeondolewa, nchi imebaki mikononi mwa Wapalestina, wakaanza kuijaza ile nchi toka mwaka 70 mpaka Israeli ilipoanza kudai tena uhuru wa kupewa nchi yao Umoja wa Mataifa. Kuna historia tangu Israeli walipoanza kurudi katika nchi yao na kudai, kurudi katika nchi yao na kudai. Ni mchakato mrefu uliopita, uliofanyika mpaka Umoja wa Mataifa unapokubali kwamba tuwakubali Israeli wapewe nchi yao. Huo ulikuwa ndio mwaka wa 1948, lakini mchakato ulianza nyuma. Sasa huyu shetani alipoona ameshindwa na Yesu, Hasira zake zikamwendea mwanamke, yaani taifa aliangamize, na hilo taifa likaokolewa na nchi ikameza ule mto, hawa Israeli wakawa salama. Mstari wa 17 unasema joka alipoona lile, sasa joka alipoona ile nchi yule mwanamke ameokolewa, ule mto aliotaka umsombe yule mwanamke umwangamize umemezwa. Mstari wa 17 unasema joka akamkasirikia yule mwanamke akaenda zake, maana ameshindwa, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia. Ni wazao gani? Yule mwanamke amemshinda. Sasa wazao waliosalia ni wale waliookoka, wale waliookoka, wale waliomwamini Yesu ndio wazao waliosalia. Tunajuaje? Anasema wazishikao amri za Mungu. Sasa wale wazao, maandiko mengine anasema ni mabaki. Wale wazao wa Israeli waliomwamini Yesu, ukiunganisha na mataifa walioipokea Injili, wote wanaitwa ni wazao. Maandiko mengine yanasema ni wazao wa Mungu, wazao wa uzao wa Ibrahimu, wale wazishikao amri za Mungu. Hasira zake sasa kwa Yesu zimeshindwa, ametupwa chini, amemwendea mwanamke ameshindwa. Sasa hasira zake zinaenda wapi? Zinaenda kwa wazao, wale wanaozishika amri za Mungu na wenye kuwa na ushuhuda wa Yesu. Akawaendea hao, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Mchanga wa bahari unawakilisha wingi wa mataifa, wingi wa mataifa, hesabu kubwa isiyo na hesabu. Akasimama kwenye mchanga wa bahari apige vita na wale wazao waliosalia. Mahali pengine Waisraeli wanaitwa mabaki. Wale Waisraeli waliomwamini Yesu wakati Israeli yote imemkataa Yesu, wale wanaitwa mabaki. Hayo mabaki yanaungana na mataifa waliomwamini Yesu, wanaitwa wazao, wenye ushuhuda wa Yesu, wenye kushika amri za Mungu. Hiyo vita sasa, hasira zimewageukia wazao, ndizo zinazoendelea mpaka leo. Leo tunapigana na shetani. Leo shetani ni adui yetu. Hasira zake ziko kwa waamini, ziko kwa wazao, ziko kwa wanaompenda Mungu, ziko kwa wale watoto wa Mungu waliookoka, wanaokimbia ulimwengu na kumwendea Yesu. Hasira za shetani ziko kwa hao, ndio wanaoitwa wazao. Hiyo vita na wazao haijaisha mpaka leo. Mpaka leo anajaribu kupenyeza mambo mabaya kwa kanisa, kwa waamini, ili aliharibu kanisa lisipate nafasi ya kushirikiana Mungu. Lakini tunasema tutasimama na kweli. Hata mafundisho ya upotofu haya ni shetani anayatengeneza ili watu wasimjue Yesu wanayemtumikia, wasijue wajibu wao, wasijue mpango wa Mungu juu yao. Anapotosha maandiko, lakini ni kwa sababu ana hasira na wazao. Hata wahubiri wanainuka wa uongo, ni shetani anawatumia ili walichafue kanisa, waliondolee katika mstari, liondoke. Maana hasira zake zimeshindwa. Yesu amemshinda alipotaka kuharibu taifa, kumharibu mwanamke, naye akashindwa. Sasa afanye nini? Aende wapi? Hasira zake zikahamia kwa wazao. Wazao ni kanisa. Ndio maana shetani anaunguruma kama simba ndani ya ulimwengu wote, akitaka kuwapotosha Wakristo wamwache Yesu. Na mbinu zake zinabadilika kila wakati. Leo hivi habadilishi, hawaondoi watu makanisani. Shetani leo haondoi watu makanisani, anawaacha waendelee kujaa makanisani. Ndio mbinu mpya ya shetani. Lakini humo ndani ya kanisa wadanganywe, humo ndani ya kanisa wafundishwe uongo, humo ndani ya kanisa wapotoshwe. Maana swala la kuwatoa watu wasimwamini Mungu, wasiende makanisani, shetani limemshinda. Ni mbinu ya zamani hiyo, imemshinda. Amebuni mbinu nyingine. Watu wanajaa, Maelfu, lakini ni uongo mtupu. Na anawahimiza waende. Shetani kuna watu anawahimiza waende kanisani leo kwa sababu anajua kule nimeshawadanganya tayari. Maana vita vyake ni wazao. Kwa hiyo mbinu za zamani tulikuwa tunamtambua mtu kwamba amemwacha Mungu. Walikuwa wanaacha kanisa, wanakwenda kulewa, wanaacha kanisa, wanakwenda kufanya uchawi na mambo kadha wa kadha huko nje. Mbinu za shetani za leo sio hizo. Shetani anabadilisha mbinu kila wakati. Leo shetani anafungua makanisa. Leo anafungua makanisa. Anaweka watumishi wake. Wanatumia Biblia, lakini wakiipindua mafundisho ya uongo kabisa. Hata kule kusema kitabu cha Ufunuo mambo yake yote yako mbele, hayatuhusu sisi. Haya ni mafundisho ya shetani. Amepindua Biblia na anafundisha kwa nguvu, na mafundisho yaliyopotoka ukitaka kujifunza. Yeyote anayefundisha mafundisho yaliyopotoka ukimgusa ni mkali, yuko tayari kukulani, yuko tayari kutukana, yuko tayari kutumia hasira zote na nguvu zote. Neno la Mungu halipiganiwi kwa nguvu, lakini mapokeo na udanganyifu vinapiganiwa kwa nguvu. Watu wanafarakana, wanaachana, hata kupoteza na undugu unapotea, kwamba afadhali tuachane, kwa sababu wameshindana katika misimamo ambayo shetani ameiweka. Hamwezi kuachana ndugu kwa ajili ya neno la Mungu. Hamwezi kuwa maadui kwa ajili ya neno la Mungu. Neno la Mungu linatuunganisha, lakini mafundisho mapotofu usipoyakubali unatengwa, unafanyika adui. Maana shetani kazi yake ni kukokota, ni kudanganya kwa nguvu. Ana hasira. Ole kwa ulimwengu, ole. Lakini mbingu wanaomjua Mungu washangilie. Maana tumepewa nguvu za kushinda shetani kwa neno na kwa ushuhuda na kwa maisha yetu ya kujitakasa katika damu yake. Je, ushuhuda huu, ushahidi huu hautoshi kukushuhudia kwamba kitabu cha Ufunuo kilikuwa kitabiri? Je, mambo haya tuyangoje yatatokea mwisho wa safari huko mbele tunakokwenda? Sio ya kwetu haya. Shetani yumo kazini. Shetani yumo kazini. Anatumia mbinu, anabadilisha ibada, analeta ibada za kisasa, analeta nyimbo za kisasa, mitindo ya kisasa, mahubiri ya kisasa, ili kuwachanganya watu wajae makanisani, waonekane wengi wako kwa Mungu. Kumbe shetani anaongoza kwa hila, kwa upotofu na udanganyifu. Na udanganyifu ukitokea watu wanaushangilia. Kweli inapohubiriwa watu wananuna, wanakasirika. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Leo kwa neema ya Mungu nimejaribu kutoa tu maelezo haya kwenye sura ya 12. Mungu akipenda nitazungumzia sura ya 13, labda na sura ya 20 tena na 21, sura ambazo maswali mengi hayaishi humo, na sura ya 19 nadhani 19, 20 na 21, sura zenye maswali mengi, zenye udanganyifu mwingi, zote na sura zote za Ufunuo, lakini najaribu kutajia sura ambazo zimejaa mambo mengi na maswali mengi na upotofu mkubwa. Ujue kwamba kitabu cha Ufunuo kinatufafanulia yale yaliyofanyika, yale yaliyotabiriwa, jinsi yalivyotimizwa, jinsi alivyoyatekeleza Mungu katika kanisa. Si kwamba katika Ufunuo kuna nabii ambazo hazijatimizwa bado, zipo. Kwa mfano kitabu sura ya 13 unabii wake haujatimizwa bado. Ukisoma sura ya 17 unabii wake bado haujatimizwa. 13, 17 unabii wake haujatimizwa bado, unasubiriwa. Lakini nabii nyingine zote zimetimizwa.
Watu wanasubiri, wanasema yatatokea. Mungu atusaidie. Nakushukuru ndugu kwa kunipa masikio yako kusikiliza siku ya leo. Mungu akubariki. Endelea kulielewa neno la Mungu. Endelea kuthibitisha. Utambue, uishi kwa tahadhari kwamba tunaishi nyakati za hatari. Paulo alisema hivyo katika Timotheo, zitakuja nyakati za hatari. Watu watajitenga na imani, watasikiliza mafundisho ya danganyayo, mafundisho ya mashetani. Unafikiri mafundisho ya mashetani yako wapi? Yako wapi? Yanapatikana wapi? Watu wakijitenga na imani huku wanaendelea kusikiliza mafundisho roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Je, roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani yanapatikana wapi? Yanapatikana ndani ya makanisa. Ujue hayo. Mungu akubariki sana. Naendelea kukukaribisha tena katika vipindi vyetu vingine vinavyokuja na huduma yetu. Tunaendelea na huduma ya kufundisha neno la Mungu, tunajibu maswali kila Jumatano. Tunatoa ujumbe kama huu siku ya Jumapili. Tuna shule ya Biblia kwa njia ya mtandao. Tunatoa ushauri katika ofisi yetu, iko wazi wakati wote. Watu wanahitaji ushauri wa kiroho, hata wa kawaida. Tuna wataalamu wanaweza kusaidia kushauri mambo kadhaa. Lakini tuna vitabu pia vya kiroho vya kusaidia kukukuza katika imani na kumjua Mungu. Tunakukaribisha. Jina langu naitwa ni Mchungaji Dr. Zefania Mwalusambo. Namba yangu ya simu ni 0754 04 15 99. Namba nyingine ni 0769 00 73 28. Hiyo ni namba ya coordinator wetu, mratibu wetu wa huduma. Tuna namba ya sekretari wetu, ni namba ni 0677 88 01 99. Tunakukaribisha katika jina la Bwana. Amen.